Karibu Tuzo Online.
Ni dakika 90 ngumu kweli kweli, ni dakika 90 dume, ni dakika 90 za kupambana, ni dakika 90 za jasho na damu. Klabu ya Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Tanzania Prison, mechi ya NBC Premier League mwendelezo huu ikiwa ni mzunguko wa 14. Baada ya mpira kuisha, tunakuletea kile ambacho amekiongea msemaji ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally, lakini mechi yenyewe ikimalizika kwa goli la mkwaju wa penalty wa Meddie Kagere ambao umeifanya Simba kuibuka na ushindi, huku mkwaju wenyewe jinsi ulivyotokea kukiwa na utata kweli kweli kama ambavyo unaendelea kushuhudia hapo, lakini ndio hivyo dakika 90 zimemalizika na refa akiamuru kwamba ni mkwaju wa penalty. Wewe pia unaweza kutazama vizuri hapo afikisha ukatuambia kwenye komenti ni penalty halali ama sio penalty halali. Lakini tukirudi kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye kwanza alipofika uwanjani hii leo akaamua kufanya kitu cha tofauti kabisa kabla ya mechi ya kuanza, ambapo yeye kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:15 alikuwa katika geti la VVIP, ambapo hapo alikuwa akipiga selfie pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wameshuhudia mchezo wa hii leo. Baada ya dakika 90 kukamilika, Ahmed Ally yeye anasema tumestahili ushindi huu, ushindi wenye thamani kubwa kwa timu yetu. Hongereni mashujaa wetu, mnastahili heshima kwa ushindi huu. Vita bado inaendelea. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Mbeya Kwanza Februari 6, mchezo ambao Simba itakuwa mwenyeji pia ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Itakumbukwa Simba anacheza mechi hizi karibu karibu ili kuto kuacha viporo kwa sababu wataenda kwenye michuano ya kimataifa. Hicho ndicho ambacho amekiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikibuka na ushindi wa bao 1-0. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.